Sisi tuliambiwa unamdai.
Ni kweli Mpemba mimi namdai kwa sababu kuna shamba langu nilimuonesha lengo kwamba sababu ya dalali ili aweze kuliuza ili niweze kupata hela kwa ajili ya mwanangu ambao anakwenda chuo. Lakini kilichotokea sicho nilichokikusudia. Mpemba akaenda kauza kinyume na mimi na akatokomea. Nikajaribu kumtafuta huku na kule, nikakutana na baadhi ya watu wanamtambua, wakanieleza bwana anapatikana sehemu fulani. Nikaenda nikamkuta. Kumkuta nilivyomwambia bwana vipi, mbona naona ile biashara sielewi, kule nimekwenda site nimekuta mtu ana eneo analitumia anasema kauziwa na wewe, na wewe hujaleta fedha kwangu, hatuna mawasiliano mpaka sasa hivi. Lakini alichonijibu hakujibu kitu kizuri. Akanambia mimi nimeuza, lolote unataka kufanya wewe fanya, mimi siogopi chochote. Nikamwambia basi bwana inshallah. Mimi nikamwachia Mungu. Kwa hiyo mimi nikashukuru Mungu, nikamwachia Mungu. Yeye ndio atakayejua kama mali ya kwake basi. Kwa ndio hivyo vijana wangu. Lakini sina chochote ninachokujua. Kwanza na mimi nasikitika kusikia kwamba huyo Mpemba ana matatizo. Nasikitika sana.
Lakini mzee, kwani hilo shamba aliuza shilingi ngapi?
Shamba nilikuwa nauza milioni 2.5. Milioni 2.5. Lakini ndio hivyo, hata shilingi 10 sijaiona. Na akaingia mitini. Basi mimi nimemshukuru Mungu.
Sawa mkubwa, ila sisi tunaomba kama vijana wako, lengo letu Mpemba arudi kwenye hali yake. Kubwa Mpemba anateseka. Yaani unaona hapa sisi tulivyokuja. Yaani sijui hapa tukwambieje.
Unamaanisha nini?
Yaani Mpemba akili hazipo sawa. Tumeshariki yani kumkamata ila bado. Yaani mpaka sasa hivi hapa hapo wote tulivyokuja hatujui Mpemba yuko wapi. Ndio tumekuja, kama inawezekana tunaomba utusaidie.
Sijakuelewa hapo.
Unajua nini mkubwa? Laiti kama ungekuwa umemwona Mpemba hali alikopo nayo hivi sasa. Mkubwa, Mpemba anateseka. Mpemba anaumia. Yaani mpaka sisi unatuona tupo hapa kwako leo hii. Ni jinsi gani mateso anayopata Mpemba. Hatuna lingine lolote zaidi ya kuomba msamaha. Tunaomba umsamehe Mpemba mzee.
Kwani usimsamehe tu? Maana kila mmoja anasema wewe ndio ulifanya hicho kitendo.
Alafu mmekuja hapa kunishutumu au mmekuja ufanyeje?
Sio unakataa nini?
Labda mzee, ngoja mzee.
Mbona siwaelewi? Eh?
Mzee samahani.
Naona hichi kama nataka mkaribu sasa. Mimi sijawaelewa.
Samahani mzee wangu.
Hebu mwenyewe sikizeni niambie kitu. Nyinyi sio mnamlea lea.
Oya tomato.
Mwambieni ukweli bwana. Tomato. Kuna nini sasa?
Kakangu anaumia.
Muelewe mzee.
Hebu nisikilizeni.
Wewe pita, ngoja. Mzee samahani.
Naomba mnisikilize vijana.
Nimeshamaliza.
Vizuri. Yes, sasa hivi uko vizuri. Umeshona vizuri. Kwa hiyo nikulipe shilingi ngapi?
2000 tu.
2000 tu?
Ndogo.
Haya. Hii hapa.
Patia namba yako ya simu ili siku nyingine niwe nakupigia ili uje kuchukua vingine.
Mambo.
Poa mzima.
Nzima sasa hivi.
Karibu. Karibu. Ya ngapi umepakia?
120.
Ndio ya mwisho eh?
Ndio.
Una uhakika zimetimia 120?
Ndio.
Sasa hebu kuwa makini kwa sababu mzigo wa mwisho kuna makosa yalifanyika ulioenda Mgeta kwa mzee Msimbe.
Ni kweli.
Mmepakia mzigo badala 160 mliweka 161. Sasa ina maana yule mzee angekuwa sio mwaminifu, ina maana hii ilikuwa ni hasara. Kwa hiyo mnapofanya hebu muwe mnajaribu sana kuwa makini na kuhesabu. Sawa? Sasa kama mmesha nani, hebu funga hii alafu nafikiri mzigo uondoke. Karibu dada.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ningechelewa kidogo tu ningekuomba.
Sawa. Asante. Kuja nikubipu uipate namba yangu. Kwa hiyo nikusevu nani? Jina lako?
Ah, save Ngoma Mabrichi.
Ngoma Mabrichi. Na kweli we Mabrichi.
Aya.
Aya, asante. Aya. Kazi njema.
Mimi ni yule nilokupigia simu kuhusu ile shida ya kakaangu. Nimestaajabu kidogo, maana najua ofisi ni ile kule nilipoelekezwa.
Okay. Na Rosalia exactly, yeah.
Rosalia.
Karibu sana ise. Mimi huwa nadili sana kama hivi kuna mzigo umeingia hapo, huu unaondoka. Kwa hiyo ukikutana huko na unga umeandikwa magari sembe, basi magari mwenyewe ndo mimi.
Basi hongera.
Asante. Sasa hapa tungepata ukubwa hakuna. Basi tukae pale kwanza. Tuongee hili.
Maji yanatoka mengi.
Kwa hiyo ndo hivyo, mimi ni mwanasheria wa kujitegemea, sijaajiriwa serikalini. Na nafikiri waliokupa namba yangu nitafute walikueleza kila kitu. Kwa ishu ambayo umeniambia, nafikiri hiyo kesi tutashinda, na nina uhakika huo, lakini tu endapo ndugu yako atakuwa muwazi na atanieleza ukweli pasipo kunificha chochote.
Mimi nilipata muda wa kuzungumza na kaka Maka. Kwa ninavyomjua kaka Maka, kiukweli hawezi kuwa na ukatili wa namna hiyo mpaka kufikia hatua ya kumuua mtu.
Ni kweli, lakini unajua sheria haipo hivyo. Alafu pia inawezekana unamjua kwa sura hiyo, lakini ana sura nyingine nje.
Watoto mjambo?
Hatujambo. Ngoma Mabichi.
Ni mmoja tu.
Njoo kwetu kuna viatu.
Nitakuja kesho sana.
Kwa hiyo na sheria pia huwa haiamini mtu kwa kumuona hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nafikiri ninachoweza kukifanya ni yeye kuwa mkweli kwangu. Na nikuhakikishie, tangu nimeanza kufanya hii kazi ya sheria sijawahi kushindwa kesi yoyote. Na ndio maana nakwambia tunahitaji sana ushirikiano wake na ukweli wake. Mimi nitalipambania na tutashinda. Kama unavyojua, sheria ni kipofu, sheria haina macho. Kwa hiyo ushirikiano wake ndio unaweza ukatupa sisi ushindi. Kwa hiyo nafikiri Nitatafuta muda wa kwenda kuongea naye. Kwa nafikiri nitafurahi kama atanipa ushirikiano wa kutosha, lakini nikuhakikishie tutashinda.
Sina siku nyingi sana kule ninapofanya ufundi nahitaji kumaliza, lakini nataka niongee na baba kwanza. Hapa anitafutie hata cherehani na mimi pia niwe nimejiajiri.
Kwa frame ushatafuta?
Bado sijatafuta, ila ndo nina process ya kutafuta. Lakini kwanza niwe na uhakika wa cherehani ndo nitatafuta frame.
Wewe kama babako hajakununua cherehani, wewe njoo kwangu, mimi nitafanikisha mambo yote.
Odi.
Karibu.
Shikamoo dada.
Baba, jambo ndugu yangu.
Jambo, shikamoo mdogo.
Baba, mambo?
Oh, hapa.
Salama.
Salama dada, nimekutafuta wiki nzima lakini nikasema leo kwa mama mdogo.
Ushaanza uvivu wako, una lolote.
Kinoge unamjua?
Kinoge mdogo wa Kingoma.
Ehe. Kwanza kwani wewe na Ngoma mpoje?
Baba na baba Kingoma amekaa ameongea, mimi na Ngoma tuoane.
Wewe umekubali?
Nakubali.
Basi kaja huyo Kinoge pale nyumbani. Kaja kwa hasira na jazba mpaka nikamdanganya. Dada yako yuko wapi? Nikamwambia dada hayupo, kaenda kufua. Nimemdanganya. Lakini amechamba, sijui nyie, sijui mnataka kuolewa, sijui na huyo Ngoma, sijui Ngoma na mke wake, si maneno hivi. Alafu sasa mpaka mimi ameniingiza, ndio maana nashangaa.
Yaani ule mtu mfupi ana shida yule. Ni hivi mdogo wangu, wala usijali. Hapo ushanifikishia mimi, wala usiwe na wasiwasi wote. Mimi nikutana naye ama zangu ama zake, maana yule atatuingia. Yaani cha kufanya hapa, mi lazima nimtafute, aidha nikutane naye sehemu yoyote, ili mradi tu nifikishie ujumbe. Sitaki masuala ya kutuingilia sisi. Kwanza ili weje kwanza yaingilie mimi mahusiano yangu mimi na Ngoma. Kwani ananioa yeye, ananioa Ngoma?
Sandra, mbona kama safari yako ya elimu inafifia?
Unamaanisha nini?
Kwani wewe uelewi? Miaka mitatu yote amesomea hapa. Huo mwaka mmoja wa mwisho unaenda kasomee da. Walimu, wanafunzi wote kule hajawazoea. Huoni kama kuna shida?
Yaani sema naye hujui raha anazonipa Ngoma. Na hujui raha ya mapenzi, ila ukijua na siku ukionja ndo utajua mimi ninachotesekea nini.
Neema, mambo?
Poa, bata nimekuona. Hebu nisubiri.
Shikamoo baba.
Bwana ukisema nimechelewa sana kwa nini?
Leo kisimani maji yalikuwa madogo sana.
Sawa, lakini hivi kuna hizi hela utanunua mboga na chakula. Baadaye utapika chakula utanileta kule shambani.
Sawa baba. Kwa nini unaruhusu Ngoma aweze kumwoa Zara wakati mimi sijaolewa? Isitoshe, wewe ni rafiki mkubwa sana wa mzee Mogera kuliko mtu yoyote hapa kijijini.
Wewe habari hizi kakwambia nani?
Zara mwenyewe anajitapa kuwa ataolewa sasa.
Sasa mbona hiyo tena inakuwa kama dosari?
Dosari hapa inatokana wapi mdogo wangu?
Kati ya familia yetu sisi na kina Ngoma itaingia kwenye matatizo. Eti wewe mama mdogo. Wewe unaweza wifi amekuja pale anachamba huyo hatari huyo mdogo wake huyo Ngoma.
Siwaelewi elewi. Wataka kuolewa?
Mimi nataka kuolewa mama mdogo.
Ehe.
Ndio hivyo, mimi nataka kuolewa na Ngoma, lakini huyu anasema masuala ya dosari. Sasa hapo dosari mama mdogo itoka wapi? Wakati washakaa baba na babake Ngoma washaongea, mimi na Ngoma tuoane. Sasa hiyo dosari tena itatoka na wapi?
Kukaa kuongea sio tatizo mwanangu. Wewe ukae ujifikirie. Usikurupuke hata siku moja, usijaribu kukurupuka kwenye maisha yako. Wanaume sio wa kuwaendekeza.
Usione mimi na babako hapa tumekaa ukahisi wewe ukija hapa unatukuta tu tumefly, lakini wenzako hatujakurupuka. Ukikurupuka mwanangu utajuta, tutakukuta pale kwa baba. Maana Ngoma huyo Ngoma anaonekana Ngoma ana wanawake wengi. Wifi mtu kaja kwa wifi anamjua wifi yake.
Mamdogo sio hivyo. Yaani Ngoma ipo hivyo, yaani haipo hivyo. Mimi niamini mimi.
Mwanaume usimwangalie usoni, mwanaume usimwangalie usoni mwanangu hata siku moja. Mwanaume hujazaliwa naye yule.
Za huko utokapo.
Safi.
Haya, shoga yangu, hebu mwambie kaka yako ache kutesa hisia za mabinti za watu.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Kwani wewe uoni? Alikuwa anatoka na rafiki yangu Sandra, ila cha kushangaza sasa hivi nashangaa yuko na Emo.
Sasa Nei, yule Ngoma ni mtu mzima. Na mimi siwezi nikamchagulia sijui leo atoke na huyu kesho atoke na huyu, siwezi nikampangia. Na ana akili timamu tu. Sasa unavyoniambia hivyo mimi sikuelewi.
Hivi huoni kama huo ni uchafu anafanya?
Baba mkuu mwenyewe hakujua.
Babangu ananijua na ndio hapo mpaka ameongea na baba. Kwa ni mamdogo hapo hamna shida yoyote. Mimi ninachoona tu huyo kuna ananitafuta. Na ni hivi, yani hapa mimi nimeshasema ama zake ama zangu. Na pia mimi na Ngoma lazima tuoane yani. Afe kipa afe beki. Lazima tuoane. Nishasema.
Amekuwa hayo jamani. Unaona mama mdogo? Ngoma ipoje kwanza?
Sijui. Shakuwa tatizo. We dada.
Afu ukizingatia rafiki yangu Sandra anampenda sana Ngoma.
Huyo Sandra yupo?
Hayupo, yupo masomoni.
Sandra si hatumtambui. Emo ndo amekuja ametambulishwa nyumbani, si ndo tunamjua Emo ndo wifi pale nyumbani.
Nimetoka kuwasiliana na Sandra juzi tu. Amesema hivi karibuni atarudi. Sasa sijui hata itakuwaje.
Na hata kama akirudi sidhani kama atamrudia tena. Kwa sababu sasa hivi mapenzi yao yameshaiva na Emo.
Haya, sawa.
Okay.
Mimi bado sijaolewa. Pindua meza kibabe ili na mimi niolewe.
Nasema urafiki wa mzee Mogera na Kilumbi tofauti na urafiki wa mimi na mzee Mogera. Mimi mzee Mogera ndio rafiki yangu zaidi. Tena hata nitatumia kila aina mbinu mpaka uolewe wewe. Umesikia? Wala ile mwanangu nisikutie wasiwasi.
Sawa baba.
Lakini hivi ndizi chakula lazima upike mapema sababu uje uniletee kule shambani.